Najisikia furaha sana, nina furaha kubwa sana, familia yangu inaonionyeshea, mashabiki na marafiki, kwa hiyo nina furaha kubwa sana kuwepo hapa.
Tuambie kwa kifupi kuhusiana na mashindano ya Miss Grand International.
Mashindano ya Miss Grand International ni kwanza kabisa ni mashindano ambayo yako kwa ajili ya kupiga vita ambavyo vinaendelea duniani pamoja na zile violence zote ambazo zinazoendelea duniani. So na mwaka huu mashindano yalifanyika nchini Thailand ambapo mimi ndo nilikuwa mwakilishi wa shindano hilo na tumeweza kutangaza vizuri, naweza nikasema nchi yetu, japokuwa hatukuweza kupata placement kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea huko, lakini tumefanikiwa vizuri sana katika kuitangaza nchi yetu huko Thailand.
Na sisi tumeona, hongera.
Asante sana.
Hii ni baada ya miaka 6 wewe unatokea kama mwakilishi kutoka Tanzania, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Nimeichukulia safari yangu kama pati ya kujifunza zaidi, kwa sababu kama miaka 6 iliyopita inamaanisha kwamba hata hiyo organization ilichange kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama Miss Grand wa kwanza kabisa ambaye baada ya miaka 6 kufanyika mashindano, ninachukulia nafasi hii ni kama kuwafunza wengine ambao watakao kuja baada kama Miss Grand Tanzania. Kwa hiyo nina furaha sana kuwa mmoja wao ambaye nitakuja kuwaelekeza vizuri ma Miss Grand Tanzania wajao.
Sasa hivi umerudi Tanzania, umejipangaje katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenye masuala ya urembo, lakini kutumia hii platform ulionayo kuwashika mkono watu wengine?
Kuwashika watu mkono wengine, kama nilivyosema, nimechukulia pati hii mimi kama ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo niko tayari kuwafunza wengine ambao watakao kuja, sio tu Miss Grand, Miss World, Miss Universe, wote nitakuwa nikiwapa support kwa sababu tayari huko nimeshajifunza mengi. Lakini pia mimi nilikuwa na project yangu ya jamii ambayo nilikuwa nikifanya kipindi na shiriki Miss Tanzania ya kusaidia watoto chini ya miaka 5.